Kuna watu wengine wakioa wanabadilika, wanakuwa wazuri mashallah, kuanzia kiwiliwili mpaka fikra mpaka matendo mpaka yale yote wanayoyafanya. Na kuna wengine pindi wakioa wanabadilika kabisa sana. Kuna rafiki watatu walikuwa wakinywa chai saa 10 Blue Room kila siku, na wale wawili walikuwa wameoa, mmoja hajaoa. Kila wakitaka kufanya ile chai iende haraka, kuna wale wawili waliooa wasema, ngojeni kidogo, leta kikombe kingine. Sasa yule ambaye hajaoa akasema, nini bwana, nyinyi mna wake waongoja majumbani, angalau mimi nikikaa hapa sina shida, sina mke, hakuna naye ningoja. Tumalizeni hii chai twende zetu majumbani. Wale wasema ngoja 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 kidogo, hiki kidogo. Sasa akawa amekereka, akamwambia nyinyi mbona hamniambii kuna shida gani? Akamwambia ngoja na wewe uoe, alafu utajua kwa nini sisi tuketi hapa tukanywa chai tupa nzima. Akasema mimi nikishakuoa Blue Room hainioni. Blue Room hainioni. Sawa sawa, chushike jembe chulime chumuombe raba, chumuombe atimize matilaba, ngani umakidhime ni ushingo wa mahaba. Sawa sawa. Sasa yule bwana akaoa, sio? Wiki ya kwanza hakuonekana, wiki ya pili hakuonekana, wiki ya tatu amejitokeza. Sasa yeye akawa hataki aondoke mpaka baada ya isha. Sasa unajua, sasa it depends wewe mwenyewe ule uhusiano umeujenga kivipi. Ni ndio maana watu wasema waweza kuoa nyumba yako ikabadilika pepo, na waweza kuoa nyumba yako ikabadilika jahannam. Hiyo ni chaguo lako. Kwa hivyo ni muhimu katika uchaguo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.